Ngapi? Nimekwambia mimi sikutaki tena. Sikutaki tena. Achana na mimi.
Sabra, leo hii unamwambia Hamza kwamba hamtaki tena.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Mimi hivi na mchumba wangu mwenye ana pesa, mwenye ana uwezo wa kusaidia familia yangu. Kwa nini unataka kunisumbua lakini? Nimekwambia sitaki.
Hivi kwani huko mwanzo kuona kama mimi sina pesa? Wao umenikubalia tukawa wapenzi mimi na wewe, na wakati unajua sina pesa, sina ambacho nakuja kusaidia familia yako.
Ona, sina muda wa kuongea na wewe. Achana na mimi.
Sabra, sikiza nikwambie kitu kimoja mpenzi. Unajua nakupenda kabisa fika.
Jiheshimie kwanza, mimi sio mpenzi wako.
Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Mimi sio mpenzi wako. Vile ni vya zamani, vishaisha. Kwa nini unataka kuniharibia maisha yangu wewe? Achana na mimi.
Sasa nikwambie kitu. Huwezi ukajua jinsi gani mimi nataabika na kupata wasiwasi sababu yako wewe Sabra. Naumia sana. Napata kila wakati, napata SMS zako, napata yani vitisho vingi sana kwa watu kuhusiana na jinsi unakwenda kutolewa mahali na kila kitu. So listen nikwambie. Sikuwa napendelea kufanya mambo mabaya sababu yako. Lakini leo hii acha niweke tu hadharani, niseme waziwazi. Unajua tumepitia mengi sana mimi na wewe.
Ushamaliza kuhubiri?
Unajua tumepitia mengi sana.
Ushamaliza kuhubiri?
I know unajua kama nilikuwa natapika, lakini acha niongee matapishi yangu yote yamalize. Ni hivi, nina kila kitu cha kwako. Nina picha zako ambazo ukijihifadhi huko kila kitu, yani jinsi ulivyozaliwa. Unajua kabisa fika umenitumia mwenyewe. Sasa nikwambie kitu. Ni mawili. Moja, ukubali kuwa na mimi tuendelee mapenzi yetu. Ama mbili, hutaki na posti.
Sikia nikwambie kitu. Sijali, fanya unachotaka. Sijali, I don't care. Fanya unachotaka. Tena sikia nikwambie, nakata simu. Tuheshimiane, pumbavu. Mungu wangu, hivi Hamza ni wa kunitishia mimi? Ananitishia mimi? Hapana. Hapana, hawezi. Jua nini maisha yetu ya zamani jua nataka kuyaniletea hivi. Anataka kuniharibia maisha kweli. Why aniharibie maisha mimi? Hamza hawezi. Hawezi. Hapana. Hapana, hawezi. Hawezi kaposti, hawezi. Hawezi. Mungu wangu. Hamza, Hamza.
Waalaikum hoja.
Waalaikum salam, karibu.
Sawa. Habari.
Nzuri. Habari zenu nyinyi?
Kwema.
Na taarifa.
Si kawaida.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Hii kuna neno amesema mimi anasema eti nimekuja bila taarifa. Au ndio utani wenu wa chumba bwana?
Hapana, kunaambia haki ya Mungu.
La haula.
Kuna sio vizuri.
Haujui. Haujui.
Leo ulikuwa umeniambia kama utakuja kesho.
Sasa nimekuja leo. Shida iko wapi?
Haya, kuna tatizo. Karibu sana.
Asante.
Mtashika nini basi?
Ah, mimi nataka tu maji.
Maji?
Ya, napenda tu.
Kwa nini maji? Hapana. Ah, soda.
Ah, wewe unapenda nini?
Soda.
Ah,
Naishi.
Mimi chochote kitakachopatikana nitatumia.
Haya.
Chochote kile kabisa.
Haya.
Yaani mwongo mashallah kweli.
Ya, kama ni hivi. Safi sana.
Mimi kama sio nilivyokuambia nimesikia ni utaratibu wa kuongea. Ikiwa utaratibu ndio hivyo katika moyo ni hivyo hivyo basi.
Eh.
Safi kabisa. Kuna wengine utaratibu wa kuongea lakini ndio vitendo huku balaa baruti.
Ni kweli. Lakini wana ndogo si upo, watujui ndani mwake sasa.
Tutegemee hivyo.
Eh. Sasa mzee hapa ndio nifanye tu haraka haraka tufike kweli.
Akaondoka kawaida. Ndio mimi nilivyokuambia bana.
Eh.
Wewe ukipata mchumba, wewe ukimridhia, usikawizi.
Na. Ah, mimi naona hapa siwezi nikachelewesha kitu.
Kwa sababu ukikawiza tu,
Mm. Wengine uko wanakuja.
kama kuna jambo ambalo linafanywa fitna kubwa ya hali ya juu ni mchumba.
Mm. Ah, mimi hapa sicheleweshi.
Umeridhika na mtoto wa watu.
Safi. Yaani uko vizuri kabisa.
Basi hilo ndio la msingi bana, maana wewe umeridhia kumhusika mwenyewe.
Eh.
Tusikawizi mambo kabisa.
Naam.
Na pia kuna mama yake na mama yake anaongea vizuri.
Allah. Eh, sawa sawa.
Karibu sana.
Asante. Mm.
Asante sana.
Umechelewa.
Hapana, nilikuwa nafungua mlango kule.
Ah.
Mashallah. Jamani, sharubati nini?
Mimi naona ni vitu vipya vipya hivi kwa vi.
Mashallah, safi kabisa.
Nyumbani mzima.
Kumbe wako salama kabisa.
Mama mzima.
Yupo salama. Salama kabisa. Sijui wewe hapa mama.
Mama jambo ametoka kidogo ila nadhani mpaka narudi.
Oh, sawa sawa. Nini tena? Kuna nini? Kuna nini tena?
Hapana mashi. Sawa.
Mbona sikuelewi tena?
Mungu wangu mako.
Nini tena?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu yangu, mimi naona hapa. Tazama mwenyewe, tazama. Nje nje. Tayari.
Sawa. Sawa.
Ndio mchumba huyo. Nje nje. Si picha zake hizi.
Au nini tena hii?
Astaghfirullah, sijaona kitu. Mimi sijaona kitu. Sijaona kitu, macho yangu hajaona kitu.
Wewe ndo mchumba.
Salum. Mbona mtoto mpole? Mwenye maadili. Yupo vizuri. Haya sasa ndo habari hizo mitandaoni. Grupu la WhatsApp ile wale nani? Tena maustadhi.
Sabra.
Grupu la WhatsApp maustadhi hadi picha zinaruka. Kama picha zimefika kundi la maustadhi, maana huko nje kuna nini? Muwahuni. Balaa.
Sikutegemea. Sikutegemea kama uko hivyo.
Ona. Na audio zinashuka, audio zinashuka. Audio sasa ndio zinafuata audio sasa. Na video huna ni kaka. Mimi naondoka. Naondoka.
Sabra. Mwanamke mchafu kweli. Kahirani.
Mwanangu, mwanangu, ni vitu gani mwanangu? Unaniaibisha mwanangu. Hivi ni vitu gani nimeona mwa hii simu jamani? Mimi ndapita wapi? Ndapita wapi? Ndapita wapi? Bado nitupia majani mimi. Sikuwa nategemea kama mimi naweza kuwa hivyo. Sasa tizama tawe. Nimeliona nikanitia tamaa, nikanitia tamaa. Mwana, mimi nilikuwa naona mko mpole sasa. Sikukuwa najua hivi vitu kama sasa aje. Aje. Unaniaibisha. Unaniaibisha. Wewe ndio nilikuwa nategemea mwanangu. Kwa ukweli sikukuwa nategemea kama unaweza kunifanya hivi kweli. Mama Muislamu, baba Muislamu, unasoma dini. Sikukuwa najua kama unaweza ukanifanya hivi kabisa. Hivi imeshafika wapi? Imeshafika mbali. Ndapita wapi mimi? Ndapita wapi? Ndapita wapi mimi mama yako? Na nilikuwa nakutegemea sana kabisa. Nilikuwa najua kama hawezi ukanifanya, na hawezi ukanifanya hivi, hawezi kuona. Fanyaje? Nitamwambiaje? Nitamwambiaje baba yako? Si ndio na mimi nafika naachika. Nafika naachika bila kosa ajili yako. Tizama kwanza. Kwanza sitaka hata kumtizama tena, sitaka hata kumtizama. Nafika naachika na nilikuwa sijaachika hata siku moja. Niachika ajili yako juu ya wewe. Juu ya wewe, juu ya mtoto. Kila siku nakuonya, kila siku nakuonya, naweza niko naonya mtu, kumbe ninapita nyuma ya mgongo.
Hapana mama.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wadogo zangu, kila siku natoa nasaha. Haya mambo ya kumrushia mwanaume picha huko jinsi ulivyozaliwa ni aibu, ni msiba. Sababu wanaume wanakulaghai utume hizo picha kwa sababu ya hisia zao wenyewe.
Wajue jinsi watakavyomwasi Mwenyezi Mungu kupitia picha zako. Jambo la pili, zile picha zako wewe inakuwa ni silaha ya kusema nini? Unapofanya anapotaka lolote kwako, lazima utamtimizia kinyume chake na kuambia nitakupost, nitakusambaza. Binti wa Kiislamu, unaivua imani yako, unavua ngozi zako sababu ya kutuma picha za uchafu. Mwanaume ambaye hakuoa, hajakuoa wala hujua hata kama atakuoa. Wallahi ni msiba na ni kutokujielewa. Maana ukijielewa kwanza lazima ujipe thamani. Ukishavua nguo yako kwa mtu ambaye si mume wako, bi maana kwanza hujajipa thamani. Thamani ya mwanamke ni stara, kujistiri. Ili mwanaume ajiulize huyu mwanamke ana nini haswa cha thamani, akutafute kwa pesa yake aje atoe mahari. Lakini mabinti wengi mmejizalilisha kama mwenzenu hapo. Mzazi wake analia mpaka nafsi inataka kumtoka kwa uchungu. Uchungu mkubwa sana kuona atapita wapi, apite wapi, mtoto wake kasambazwa mitandao mizima. Na wanaume ndio imekuwa silaha yao, yaani yeye ni mahitaji yake, ukimnyima kile anachokitaka basi silaha inakuwa ni kukusambaza. Na wahusieni mabinti zetu, msifanye mambo kama haya kijinga. Kuchukua ujivue nguo zako utume mapicha. Wengine wanaume wanaodanganya wanatumia $50, $100, inakuwa ni sababu ya yeye kujivua na kutuma picha za ajabu. Hivi jifikirie, kaa chini jifikirie. Unaonaje umekaa barazani na baba yako afu anapokea zile picha mtandaoni, baba yako mzazi? Hivi utajihisi vipi? Utaiona ardhi imekuwa chungu, utatamani ardhi ipasuke udumbukie. Kwa hiyo tutumie akili kila siku, tumia akili na maarifa. Sio kila kwambia yeye anakupenda kwamba anakupenda. Hapana, kuna wengine wanatafuta sababu na njia tu ya kuchezea. Angalieni mwenzenu amekosa kamba na mbuzi. Sababu mchumba ambaye anataka kuja kumuoa kihakika amekuja na mshenga wake ili amtambulishe. Angalia vitu alivyopokea kwenye simu. Na ule kijana alijua siku rasmi ambayo mshenga atakuja pale, kafanya maajabu yake. Hapa sasa ndio iwe ni fundisho kwenye nyinyi mabinti. Hata akina mama, kuna wengine wa mama wenyewe na wenyewe hawajielewi, wanafanya mambo kama haya. Kesho mtoto wake anakuja kutana na picha mamake mzazi katumia mwanaume. Huu ni msiba mkubwa sana. Umma umeharibika, dunia imebadilika. Haya mambo ya mitandao yatakuja tufanya tuchanganyikiwe na tutupe maadili ikiwa hatutotafakari. Kwa hiyo nakuhusia, nikijihusia, tuwe makini na tujue sisi ni kina nani na thamani yetu ni nini. Salamu alaykum.
Mke wangu,
Naam.
unajua kuna kitu mimi napenda sana kusikia kutoka kwako.
Kama kipi?
Unakumbuka kipindi kile bado nakutembea tembea?
Naam.
Unakumbuka ile mahaba yenyewe?
Mm.
Kile kipindi nakumbuka kipindi cha usiku. Da.
Naam, yale ni lazima, yale ni lazima jamani.
Afu mamako alikuwa mkali.
Eh, sasa si ni lazima.
Mamako mpaka kama wengine humu ndani basi kitakuwa kimedede.
Ni lazima, lakini sasa si ndio hivyo yameisha kuiva, wewe niko wa kwako.
Kweli.
Nasikia sikia.
Ila kuna unanipenda. Nasikia na kusikia hivyo.
Eh. Je, mume wangu kidogo kuna simu.
Alafu babe.
Alo? Subiri kidogo nakuja.
Kitu gani?
Nishakwambia mimi muda wenye utakuwa unanipigia sio huyu. Kama hivi nimetulia barazani na mwangu jamani, unanipigia saa hizi. Eh. Eh. Mm. Mi hamna shida, tutaongea hayo yote tutayajadili. Nishakwambia wewe ni mtu wangu, ile unalifahamu. Eh, na sijali, wewe ni mtu wangu jamani, vitu vyote vitakuwa sawa.
Endelea.
Mm. Mm.
Endelea mama. Nakwambia endelea.
Mm.
Unafanya nini hapa?
Mm.
Halo. Kumbe ndio kilichokutoa nje hapa, unakuja kupiga simu hapa kwani? Sikiliza, hamna cha mume wangu. Nimekuona jinsi tu ukizungumza, yote nimesikia. Nimekuwa dirishani hapa.
Ni rafiki yangu huyo, ni rafiki yangu, tunaweza tunaongea, lakini mambo hapana.
Sikiliza. Mke wangu nitakufanyia kitu kibaya. Nitakufanyizia kitu kibaya utuamini katika maisha yako. Unasikia?
Lakini mume wangu, wewe si unajua kama nakupenda, wewe ni rafiki yangu tu, sina vitu vingine kinyume na urafiki mume wangu.
Sikiliza, unanipenda ila ambayo unazungumza hapa. Wallahi Nusra,
Sijawahi kushikisha hata kofi kwenye shavu lako, lakini siku ya leo naona kama naweza nikakupiga. Sikiliza nikwambie.
Nice.
Rafiki ndo uje kuongelea nje. Kwani cha wapi cha ambacho uliona unaweza ukaficha ndani mpaka uje uzungumzie huko nje? Kipi?
Sikupenda tu nikudisturb pale, sikupenda.
Sikiliza nikwambie. Hayo masimu ninayozungumzia haya, nitakuja pasua simu yako. Tena tutamalizia ndani.
Hey, subhanallah. Yaani mwanamke amekuwa bubu, maneno yameisha, kauli imekatika, anakuwa ni Kisa nini? Simu. Ana mume wake anampenda, mapenzi ya dhati, wako sambamba, lakini ameona haridhiki, anaenda kuongea na michepuko nje. Kumbe mume kamsikia kila kitu. Tayari ndoa imekufa uaminifu. Kuna uaminifu hapo tena jamani? Uaminifu umekwisha. Ndoa ikishakuwa haina uaminifu, sio ndoa, inakuwa ndoano. Kwa sababu pale mume kusema muamini tena mke wake na hali ya kuwa kamsikia mambo machafu kama yale, inakuwa ni mtihani. Unajikoseshea penzi, unajikoseshea ndoa yako kwa sababu ya ujinga wako. Jamani, turidhike na kile tunacho. Hakika hizi simu kama tukujifunza kuepukana nazo, tutapata mabalaa makubwa sana.